Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukiendelea na tafsiri ya sura Ra'd, leo tunaondokea aya nambari 19. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab. Afaman ya'lam, hivi yule muumini ambaye anafahamu, annama, ya kwamba si vinginevyo, unzila ilaika, yaliyoteremshwa kwako, min rabbika, kutoka kwa Mola wako, alhaqu, ni haki na ni ya kweli. Huyu kweli kaman huwa a'ma, atakuwa sawasawa na yule kafiri ambao ni kama kipofu? Jawabu ni kwamba hawawi sawa. Lakini innama yatadhakkaru, hakika si vinginevyo wenye kukumbuka na wakayajua hayo, kwamba muumini ambaye anaamini kwamba yaliyoteremshwa kwa Nabii Muhammad ni haki, hawi sawa na yule kafiri ambaye ni kama kipofu. Hayo hawayajui wote. Innama yatadhakkaru, hakika si vinginevyo wenye kukumbuka na kujua hayo, ulul albabi, ni wale wenye akili za kuweza kuchanganua mambo. Afaman ya'lam, hivi yule muumini ambaye anaelewa na kufahamu na kujua, annama, ya kwamba hakika si vinginevyo, unzila ilaika, yale yaliyoteremshwa kwako wewe, min rabbika, kutoka kwa Mola wako, alhaqu, wanajua kwamba hii ni haki. Huyu muumini ambaye anajua yaliyoteremshwa kwako ni haki, huyu anaweza kuwa sawasawa kaman huwa ama, ni sawasawa na kama yule kafiri ambaye ni kama kipofu tu, haoni chochote. Innama yatadhakkaru ulul albabi, hakika si vinginevyo wenye kuyakumbuka hayo ni wale wenye akili. Anasema la yastawi, hawawi sawa, alladhi, yule ambaye yaalamu, anayejua, annama anzalahu Allahu, ya kwamba kile alichokiteremsha Allah alaika, juu yako Muhammad, ayuha rasulu, ewe mtume, min rabbika, kutoka kwa Mola wako, huwa alhaqu, kwamba ni haki, alladhi, haki ambayo la miryata fihi, haina wasiwasi ndani yake, haina shaka. Wa huwa almu'min, ambaye huyo ni muumini, almustajibu lillahi, mwenye kumuitikia Allah. Hawi sawa huyo wa man huwa a'ma, na yule aliyekuwa ni kipofu, wa huwa alkafiru, ambaye ni kafiri, ghaira almustajibi, ambao yeye la ghaira mustajibi lillah, hamuitikii Allah subhanahu wa ta'ala anavyotaka. Innama ya'tabiru wa yattairu, hakika si vinginevyo anayezingatia na kuwaidhika, bidhalika, kwa hayo, ashabul uquli salima, ni wale watu wenye akili zilizosalimika. La yastawi, hawi sawa, hafanani kabisa, alladhi ya'lamu, yule ambaye anajua, annama anzalahu Allahu, ya kwamba yale aliyoyateremsha Allah, alaika, juu yako, ayuha rasulu, ewe mtume, min rabbika, kutoka kwa Mola wako, huwa alhaqu, akajua kuwa ni haki, alladhi, haki ambayo la miryata fihi, haina shaka ndani yake, wa huwa almu'min, ambaye mwenye kulijua hilo ni muumini, almustajibu lillahi, mwenye kumuitikia Allah. Huyu wa man huwa ama, atakuwa sawasawa na kama yule ambaye ni kipofu, ambaye wa huwa kafiru, ambaye ni kafiri. Kwa ufupi, kafiri anafusawa na kipofu.
Ghaira almustajib, kafiri ambaye haitikii lillahi, kumuitikia Allah. Innama ya'tabiru, hakika si vinginevyo anayeweza kuzingatia hayo, wayataidhu bidhalika, na kuwaidhika kwa hayo, ashabul uquli salima, ni wale watu wenye akili iliyosalimika. Wao ndo watajua kwamba yale yaliyoteremshwa kwa Mtume Muhammad ni haki, na wanajua kwamba muumini hawezi kuwa sawasawa na kafiri, kwa sababu kafiri duniani ni kama mtu kipofu ambaye haoni lolote. Ulul albab, wenye kuyajua hayo ni wale wenye akili. Wenye akili ndio wepi? Akasema alladhina yufuna biahdillahi, ni wale ambao wanatekeleza ahadi za Allah. Wala yankudhuna almithaq, wala hawendi kinyume, hawatengue ahadi, wakiahidi watekeleza. Hao ndio ambao ulul albab, wenye akili. Alladhina ni wale ambao yufuna biahdillahi, wanatekeleza ahadi ya Allah waliomuahidi. Wala yankudhuna almithaqi, wala hawatengui ahadi, hawendi kinyume na ahadi ambayo wameitewa kwa Mola wao. Alladhina yufuna biahdillahi, ambao wanatekeleza ahadi ya Allah. Wala yankudhuna almithaq, wala hawatengui ahadi, yani hawendi kinyume na ahadi walioitoa. Alladhina, wenye akili ni wale ambao istajabu lillahi, waliomuitikia Allah. Humu alladhina, ni wale ambao yufuna bima ahadu Allah, wanaotekeleza kile walichomuahidi Allah alaihi, juu yake, au ahadu alaihi ibadahu, au wanatekeleza yale walioahidiana na waja wa Allah. Maana muumini hasa mwenye akili ni yule anayetekeleza ahadi, haijalishi ahadi hiyo ni ahadi inayotokana yeye na Mola wake au ni ahadi wanayowekeana na waja wa Allah, zote watekeleza, ndo waumini. Wanasema alladhina istajabu lillahi, wale wenye kumuitikia Allah, humu alladhina yufuna, ni wale wenye kutekeleza bima ahadullaha, kutekeleza kile walichomuahidi Allah alaihi, juu yake, au ahadu alaihi ibadahu, au walioahidi kuahidiana na waja wake. Hata ukiahidi na mja basi unatekeleza ahadi. Wala yankuthuna aluhuda, hawendi kinyume na ahadi almuthiqa walizofungamana nazo ma Allahi, pamoja na Allah, au ma ghairihi, au pamoja na mwingine asiyokuwa Allah. Ahadi wao wanatekeleza. Alladhina stajabu lillahi, wale wenye kumuitikia Allah, humul ladhina, ni wale ambao yufuna bima ahadu llaha, wanatekeleza kile walichomuahidi Allah alaihi, juu yake, au ahadu, au walioahidiana alaihi, juu yake, ibadahu, na waja wake Allah. Wala yankuthuna aluhuda, wala hawatengui ahadi almuthiqa, zilizofungamana au walizofungamana nazo, ma Allahi, pamoja na Allah, au ma ghairihi, au walizofungamana ahadi hizo pamoja na mwingine asiyokuwa Allah, hawendi kinyume na ahadi hizo. Walladhina, anaendelea kuwafafanua Allah wenye akili na waumini, wale ambao yasiluna, wana tabia ya kuunganisha ma yale yote amara Allahu bihi, ambayo ameamrisha Allah kwayo, ayusala, kuungwa. Kuna mambo Allah kaamrisha yaungwe yasikatwe, miongoni mwa hayo kuunga ukoo. Hapo jamani twafeli kwenye kuunga ukoo. Allah amehimiza, katika miongoni mwa Allah aliyohimiza kuunga ni kuunga familia. Hapo twachemka hapo, shekhe si mlaunga, si ustadhi, si shekhe. Wengi wetu hapo katika kuunga familia shekhe tuko vibaya sana. Hata ukimwona mtu ni khamsa salawati, sunna nyingi sana, kanzu nisfi saqi, ndevu kuliko zangu, lakini kwenye masuala ya silatur rahim mbovu. Na jamani, kuunga familia twafahamu tofauti tunaofahamu sisi. Katika silatur rahim Allah kenda mbali sana katika kuzungumzia silatur rahim. Si twajua silatur rahim ni ile kuwatembelea tu, Si ndio? Hata hiyo hatufanyi. Hiyo ya kutembeleana basi pia hatufanyi. Leo utaweza kujua kukitokezea msiba au harusi, ndio utaona maajabu na vichekesho. Utakuta watu msibani, mtu amuuliza mwenzake, wamjua huyu baba? Ah, simjui. Huyu si yule mtoto wa mamako mkubwa? Mtoto wa mamake mkubwa hamjui. Maana yake sio angalau wa bibi wa mabibi. Hapa hapa karibu karibu tu. Hatujuani. Hii ni dalili kwa maana kwamba silatu rahim hatuna. Tena mpaka tunapokwenda kufunga ndoa twahimizwa jambo hili. Maana katika hutuba inayosomwa lazima hutuba ya ndoa isomwe, ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, ay wattaqul arham. Pia ogopeni sana kukata familia. Twahimizwa sana, lakini silatu rahim hatuna. Sasa muumini aliyekuwa ni wa kweli mwenye akili ni huyu mwenye sifa hizi. Sifa ya kwanza atekeleza yufuna biahdillahi wala yankudhuna mithaq, anatekeleza ahadi za Allah, ziwe kaahidiana na Allah, kaahidiana na waja, kama yeye anatekeleza. Lakini pili, walladhina yasiluna ma amara Allah, na wale ambao wanaunganisha ma amara Allahu, kile alichoamrisha Allah bihi an yusala, kuungwa. Na katika vile waamrishwa kuungwa ni familia. Lakini Mtume kaenda mbali zaidi, si kutembelea tu familia. Mtume kasema hata katika kuunga familia anasema antasila udda abika au udda walidika, kuunga familia, hata kuunga wale wapenzi, kuunga penzi la wazazi wako pia ni katika silatu rahim. Kuunga penzi la wazazi wako kivipi? Kwamba wale rafiki wa wazee basi pia na wao unatakiwa uwaunge wale. Sasa si hawa ndani hatuunge, unamuunga rafiki ya mzee. Baba alikuwa na rafiki zake, basi wale uwaunge. Mama alikuwa na rafiki zake, wale uwaunge. Mke alikuwa na shoga zake, basi uwaunge. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akichinja mbuzi, basi anagawa fungu, sema hawe kampelekee fulani, maana alikuwa shoga yake Khadija yule. Mashoga wa nani? Wa Khadija. Anaunga ukoo. Huyu alikuwa rafiki yake baba, huyu alikuwa nini? Si huko hatufiki. Huku ndani sisi hatufiki. Lakini Allahu akbar, Allahu akbar, yatukuta msikitini. Lakini ukichakuza kwenye familia, si kwamba kuungana tu, magomvi kabisa. Hatupatani kabisa. Na ndiyo maana jamani, shida inakuwa kubwa. Twasingizia tu mambo mengine, twasingizia tukamuonea bure huyu mtoto wa watu, tukasingizia sijui Dr. Gani sijui mibati, kumbe wenyewe tuna mambo yetu. Tumekasema man arada an yuwassi Allahu rizqahu falyasili rahimahu, anayetaka Allah amkunjulie riziki zake aunge familia yake. Manake kinyume chake, anayetaka yeye riziki zake ziwe ngumu basi akate. Sasa sisi tusitafute tu kwamba maisha ni magumu. Je, familia zetu twaunga? Si wamjua babako tu na mamako? Samahani, situkane, sema jamaa tutukana leo. Wamjua babako na mamako tu, au wengine sijui ndugu, sio shangazi, sijui mjomba, sijui shangazi, mama mdogo. Huko hatuendi huko. Sasa hata tunatamani maisha ya mepesi, hayo mepesi ngumu. Kila ukikazana sheke, ngoma ya ngumu zaidi. Kitaka mambo yaende vizuri, an yasila rahim, aunge mtu familia yake kwa wake. Lakini katika mambo ambayo Allah kaamrisha kuungwa si ukoo tu, hata mambo mema. Katika mambo ambayo Allah kaamrisha an yusala, mambo mema mema ukianza kufanya watakiwa usikatishe. Tupo? Lakini twakatisha. Mie nakatisha na wewe wakatisha. Kwa mfano, tuchukulie mfano jambo la silatu rahim. Una ndugu yako, una tabia wewe wamtembelea, si ndio? Si jema lile? Ni jema, ni amri ya Allah. Lakini sasa yake unatembelea, unakwenda siku ya kwanza na ya pili ya tatu, wasema bwana we, hivi niende mie tu. Hauzi wakatisha, si ndio? Lakini wema hautakiwi kukatishwa.
Haijalishi kwamba mbona yeye hafanyi, au sio? Lakini sisi Ibilisi anatujia tuwafanyia hivyo. Nasema yeye si haji na mimi sendi. Sasa basi fanya na hivi, yeye si haswali na mimi si swali. Mbona usemi hilo? Yaani ni sawa sawa na hilo kwamba yule haswali basi na mie si swali. Sijui kama utakuwa uko sawa ukifanya hivyo. Uko sawa. Basi ndio hiyo, hata kama yeye kweli yeye si hafanyi, basi yeye kwa kuwa hafanyi, kwa kuwa ni jema lile, wewe hutakiwi ukatishe, wewe unatakiwa nini? Ufanye. Lakini twakata, hata mie nsemaye hivi nakata. Yaani Ibilisi shekhe fundi. Ibilisi shekhe fundi kweli kweli. Wewe jitie ustazi, mkimbie huku, mkimbie na huku. Kuna upande anakushika tu. Anajua kwa hapa nilipokukamata hapa, we haya mambo yako yote ufanyayo unajitesa bure tu. Na kweli jamani, yani we fanya ibada utafanya kama silatu rahimi hauna, shekhe, kwenda kupata usalama ni mgumu. Kwenda kupata usalama kwa Allah mgumu sana. Kuna sahaba mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akalalamika, Rasulullah, mimi wahimiza sana kuunga familia. Mimi nina familia yangu ya mazangu na waunga wao, kila nikiwaunga wananikata, nikiwafanyia wao wanafanyia ukorofi. Mtume akamwambia, endelea, ikiwa unachokisema ni kweli, endelea. Na unapofanya faka annahum tasuffuhumul malla, inakuwa kana kwamba wawatupia majivu moto wao. Usiwafanye wafanya wao kufanya ukorofi. Wewe endelea, yani pile unapofanya wema kwao wao, basi kama kwamba wawarushia majivu ya moto. Lakini kibinadamu asema aje mimi nifanyie sendi. Kwa hiyo waumini wenye akili, ulul albabi, walladhina yasiluna ma amara Allah, wale ambao wana tabia ya kuunga yale aliyoamrisha Allah an yusala, kuungwa. Ibada zitakiwa ziungwe, ukishaanza usikatishe. Madhal ni ibada na jambo jema, usikatishe. Ni katika mambo amara Allah an yusala, wanaunganisha tena. Wayakhshawna rabbahum, huku wanamuhofu, wanamuogopa Mola wao. Wayakhafuna sua alhisabi, na wanaogopa hesabu mbaya kesho. Hao ndio waumini jamani, wenye akili. Walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi, na wale ambao wanaunganisha ma yale ambayo amara Allahu bihi, aliyoamrisha Allah mambo hayo, an yusala, kuungwa. Wayakhshawna rabbahum, wanamuogopa Mola wao. Wayakhafuna sua alhisabi, na wanaogopa hesabu, kwenda kuhesabiwa hesabu mbaya kesho, wanaiogopa hiyo. Wahum alladhina, nao ni wale ambao yasiluna kulla ma amara Allah, wanaunga kila alichoamrisha Allah, biwasli, kuungwa, minal arhami, kutokana na familia. Wayakhshawna rabbahum, na wamuogopa Mola wao, khashiyata, uogopaji ambao tadfa'uhum, unawapelekea wao, ila imtithali awamirihi, kufuata amri zake. Maana waweza ogopa, lakini kuogopa kwako ikawa hakukupelekei kutii. Wao wanamuogopa Mola wao, uogopaji ambao tadfa'uhum, unawasukuma wao na kuwapeleka ila imtithali awamirihi, kwenda kufuata amri za Allah, wachinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake. Wayakhafuna an yuhasibahumullah, na wanaogopa kuja kuhesabiwa na Allah, ala kulli maktasabuhu, juu ya kila walichokichuma, minal ithmi, katika madhambi. Faman nukisha, kwa sababu kila atakayejadiliwa, nukisha, atakayenakishiwa, ile kuulizwa ilikuwaje hii ndo nakasha hii munakasha, eh? Kila atakayefanyiwa munakasha akaulizwa ulizwa mambo yake, shekhe, huyo mtu nukisha alhisabi, ambaye atanakishiwa, atafanywa munakasha wa hesabu, halaka, huyo kaangamia, huyo kaumia. Wahumu alladhina, wao ndio wale ambao yasiluna, wanaunga, kullama, kila kile ambacho amara Allahu biwaslihi, alichoamrisha Allah kuungwa. Kama nini? Minal arhami, kama vile kutokana na kuunga koo. Wayakhshawna rabbahum, na wanamuogopa Mola wao, khashiyata, uogopaji, tadfaahum, ambao unawapeleka wao, unawasukuma wao, ila imtithali awamirihi, kufuata amri zake, Wajtinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake. Lakini pia wayakhafuna an yuhasibahumullah, wanaogopa kuja kuhesabiwa na Allah. Ala kulli maktasabuhu, kuhesabiwa nala kila lile ambalo wamelichuma, min alithmi, katika madhambi. Faman nukisha alhisabi, atakayefanyiwa munakasha wa kuhesabiwa, halaka, ameangamia. Waja wema jamani, eh? Bado wanaendelea kutajwa wenye akili. Walladhina sabaru, ulul albabi hao, eh? Na wale ambao wenye uvumilivu, sabaru, wenye kuvumilia shida na matatizo kuhusiana na ulimwengu na mambo ya dini yao, kwamba wanapita mikiki, wanakutana na mikiki mengi, lakini ile mikiki inayowakuta katika upande wa dini yao, wao haiwatetereshi wakarudi nyuma katika kutekeleza zile walioamrishwa na Allah. Sabaru, wenye kuvumilia. Halafu wabtighaa wajhi rabbihim, wanavumilia na kutaraji radhi za Mola wao. Wa aqamu sala, huku wakaendelea kusimamisha sala. Wa anfaqu, na wakatoa, mimma, miongoni mwa vile ambao razaknahum, tulivyowaruzuku, sirran, wakatoa kwa hali ya siri, wa alaniyatan, na hata kwa dhahiri. Kutoa kuna hali mbili, eh? Kuna hali ya siri na hali ya nini? Dhahiri. Kuna wakati watakiwa utoe siri, kuna wakati watakiwa utoe dhahiri. Tuko pamoja? Wakati gani watakiwa utoe siri? Pale kwenye wakati ambapo nafsi yako labda inataka kufanya ujubu ujubu, na lile jambo lenyewe pia linahitaji usiri. Si inafahamika? Basi unatakiwa utoe siri, kwa sababu ukikubalia nafsi kutoa kwa dhahiri kutapatikana ria, kutenda kwako kutakuwa hakutakuwa na malipo. Lakini ikiwa kuna wakati inahitajika utoe dhahiri, lazima utoe dhahiri. Kivipi? Kwamba unaona watu wana delay katika kutoa, hawataki kutoa katika kheri, tunaelewana eh? Hapa kwa kuwa hawataki kutoa na kunahitajika kutolewe, hapa si vyema kutoa siri. Unatakiwa utoe dhahiri, ina maana kwa lengo la kushajiisha wengine watoe. Nafahamika? Ndio ile Mtume aliyosema man sanna sunnatan hasana, kwamba atakayeendeleza mwenendo mwema atapata ujira wake na ujira yule aliye mfuata. Maneno yale Mtume aliyasema kwenye sadaka, kwamba Mtume alipiga tashkili siku hiyo, masikini wana shida, wakapiga dawa kwa kuchangiwa wana vina vitani, watu pamoja na vitani. Basi yule mwanzo aliyeanza kutoa, halafu wakafuata, Mtume ndio akacheka sana akafurahi, ndio akasema maneno yale. Manake yule alianza kutoa ndio kama kwamba kawashajisha wale wote pale. Hautoi kwa lengo la ria, unatoa kwa lengo la nini? Kushajia. Unasema jamani, kunahitajika milioni 2, mimi natoa hii hapa kwa 100,000. Si kwa ria pale, inakuwa si kwa ria, eh? Ni kwa lengo la nini? Kushajisha. Ndio hiyo sirran wa alania. Anatoa mtu kwa siri na kwa dhahiri, katika hali yoyote ile unatoa. Basi hao wayadarauna bilhasana, hilo ndo ngumu zaidi sasa. Wayadarauna bilhasanati, na wanaondoa kwa kutumia wema, sayia, kuondoa uovu. Wayadarauna, wanaondoa, bilhasanati, kwa kufanya wema, wanaondoa kwa wema, kuondoa nini? Sayia, yani mtu kakufanyia ukorofi, wewe wamfanyia wema. Ndio ile anasema fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim, lakini wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Kuondoa uovu kwa kufanya wema, yani mtu akufanyia uovu, wewe wamfanyia nini? Wema. Allah anasema ukiwa na hii tabia kwamba mtu akufanyia ukorofi, wewe wamfanyia wema, humlipi ukorofi, basi unakuja kuta fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, unakuja kukuta tahamaki kati ya yule ambaye Kati yako na yule ambaye kuna chuki fulani, unakuja kuta kuna waliyun, anakuwa ni mpenzi wako mwenye kukufia uchu, kaanahu waliyun hamim, anakuwa ni mpenzi hamim mwenye kukuhami na kukutetea popote. Ukitaja vibaya kutetea, wakati mwanzo alikuwa mkorofi wako. Ndio ile sema Mtume kwamba tahaddu tahabu fa innal hadiya tahumu sahima tahullu sahima. Peaneni, fanyeni matendo mema, fanyeni, peaneni zawadi. Zawadi anasema inaondoa nini? Chuki. Siku ya mwanzo unampa hapokea, kwamba sitaki mimi. Si ana kiburi. Siku ya pili ukwenda bwana takusukuma huko. Siku ya tatu atapokea huko hakutizami. Si unaona hukatazi huachi kiharaka, hakutizami, ananuna. Siku ya nne anza kukupokea na kenua kenua. Siku ya tano akuja kukuomba kabisa. Maana keshaona kwamba kila nilivyomfanyia tena shekhe huyu akitoka hapo huyu anakuwa shekhe rafiki yako, usemwe vibaya popote wewe hupo. Shekhe huyo bodyguard nzuri wa kukutetea. Kwa hiyo wale waumini wenye akili wana sifa hizi shekhe, mimi na wewe tunazo hizo. Nasema kanifanyia sio, mimi najua kuliko yeye. Yaani afanya uovu na unalipa nini? Uovu. Sawa, kisasi kipo, si kwamba kimeharamishwa eh? Lakini akili nzuri zaidi, wayadrauna bilhasanati sayyi'a, yani wanaondoa uovu wanaondoa bilhasana kwa kutumia wema. Huu wema ndio wanaufanya kiondoleo cha kuondolea nini? Sayyi'a. Maana yake ni kwamba mtu akikufanyia uovu usimlipe nini? Uovu. Sasa waumini hao leo sijui wapo, lakini wachache. Yaani mtu hakutembelei, wewe wamtembelea eh? Ndio nilosema nyuma hapa. Unaambia mimi nakuja bwana, nafuata amri ya Allah. Yeye anakufanyia uovu, wewe unamfanyia nini? Wema. Shekhe, ukifanya hivyo kuna siku bwana, wanasema watu wa Waswahili wanasema nyuso zimeumbwa na haya, ila uso mmoja tu ndo hauna haya, wa mbwa. Uso wa mbwa peke yake wanasema hauna haya, kwa sababu una manyoya ule. Kwa hiyo mwana huyu akajifunika. Mbwa mpige leo, mfukuze hapa, pu, atalia atakimbia, kesho yupo tena, au sio? Na kesho mpige, atakuja kila siku. Lakini hizi nyuso nyingine zinaumbwa na haya shekhe. Tupo eh? Akikufanyia uovu akuchukia anavyokuchukia, lakini ukimfanyia wema, umemfanyia, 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 afika pahala shajisikia aibu. Aona hii, mbona mimi napata kazi bure, huyu nimfanyie uovu, mbona yeye hayuko huko? Lakini mpaka afike hapo shida kidogo. Ndio anasema wama yulaqaha illa alladhina sabaru, hakuna yaweza ila wale wenye uvumilivu. Uvumilie kweli kweli, maana sio kwamba atakubali leo na kesho tu, a kwamba ndo mfanya mara moja mbili kakubali, a. Naam. Anasema walladhina sabaru, na wale ambao wenye kuvumilia, wenye uvumilivu kwa maudhi, wabtighaa wajhi rabbihim, na wakataraji radhi za Mola wao, wa akamu salata, wakatoa simamisha sala, wa anfaqu, wakatoa mimma razaknahum, miongoni mwa walivyoruzukiwa, sirran wa alania, kwa siri na kwa dhahiri, wayadrauna bilhasanati, na wakaondoa kwa kutumia kufanya wema sayia, kuondoa uovu. Ulaika, hao, lahum uqubad dar, watakuwa na mwisho mzuri. Lahu uqubad dar, watakuwa na mwisho mwema. Ulaika lahum uqubad dar, hao watakuwa na mwisho mwema. Allah tujalie. Walladhina sabaru, na wale wenye kuvumilia, sabaru ibtighaa, wakavumilia maudhi kwa ibtighaa wajhi rabbihim, wakitafuta radhi za Mola wao, wa akamu salata, wakasimamisha sala, wa anfaqu, na wakatoa, mimma razaknahu, miongoni mwa vile walivyoruzukiwa, sirran wa alania, kwa sirri na kwa dhahiri, wayadrauna bilhasanati, na wakaondosha kwa kutumia wema, sayyi'a, waondosha uovu kwa wema. Ulaika, hao, lahum uqubad dar, watakuwa na mwisho mwema au makazi mema, mwishoni watakuwa na makazi mema. Wahum alladhina, nao ni wale ambao sabaru ala taati llah, ambao walivumilia kwenye taa ya Allah. Maana kwenye taa ya Allah sheikh, unahitaji uvumilivu.
Hata uko kuswali kama huna uvumilivu utaacha. Tuko pamoja eh? Tena ukija katika masala ya kimaamalati haya ndio zaidi yahitaji ndio kama hayo kwamba yani ufanye wewe tu mwingine afanye, uvumilivu mkubwa wahitaji. Kwa hiyo wakavumilia katika taa ya Allah, wa ala ma qadarahu Allah, na pia wakavumilia kwenye yale ambayo qadarahu Allahu alaihim, ambayo Allah amewakadiria juu yao, mimma yasurru, miongoni mwa yale ambayo yanawafurahisha au yasuu, au yanawa kufurahisha, kufanya chengine kinyume cha kufurahisha, kuchukiza. Sawa eh? Mimma yasurru, miongoni mwa yale ambayo yanafurahisha, au yasuu, au yanayochukiza. Yeye anavumilia, akipata ya kufurahisha anavumilia kwenye taa, na akipata ya kuchukiza basi pia yeye yupo kwenye taa, hatoki. Wasabaru an maasiyatihi, na wakavumilia kuwachana na kumwasi Allah. Kwa nini wafanya hivyo? Talaban limardhati llahi, kwa kutaraji radhi za Allah. Wa adu salata, na wakatekeleza sala ala akmali wajhi, tena kwa utaratibu uliokamilika. Wabadhalu, na wakatoa mimma atainahum, miongoni mwa tuliowapa, minal amwali, katika mali. Wanatoa nini? Alhuququl wajiba, wakatoa zile haki zilizokuwa wajibu kutolewa. Wabadhalu minha, na wakazitoa hizo tauan, kwa kutii, khafiyatan, kwa siri, liabdi, lilabdi arriyai, yani akatoa khufia, kwa siri, lilabdi, kwa mtu, kwa huyo mja akatoa kwa siri. Kwa nini? Aniriyai, kwa ajili ya kujiepusha na ria, asiwe na ria. Lakini wajahara pia, na kwa dhahiri. Kwa nini? Liyataassa bihim, ili wapate kujigeza kwa, liyataassa bihim, ili wajigeze kwao, ghairuhum, wengine, yani wafate eh? Wayadfauna sua, na wanauondoa uovu, man, kwa wale ambao asaa ilaihim, waliowakosea, wanauondoa bil ihsani ilaihi, kwa kuwafanyia ihsani wema. Ulaika almutasifuna, hao waliojipamba, bihadhihi sifati, kwa sifa hizi, lahumul aqibatu almahmuda, watakuwa na mwisho mwema yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Wa humul ladhina sabaru, hao ni wale waliovumilia ala taati llahi, katika taa ya Allah, wa ala ma qadarahu Allah, pia wakavumilia na juu ya yale ambayo wamekadiriwa na Allah alaihim, juu yao, mimma yasurru, miongoni mwa yenye kufurahisha, au yasuu, ya wenye kuchukiza. Wasabaru, na pia wakasubiri wakavumilia, an maasiyatihi, wakaachana na kumuasi Allah, talaban limardhatillah, yote hayo wafanya kwa kutaka radhi za Allah. Wa adu sala, wakatekeleza sala ala akmali wajhin, kwa njia zilizokamilika, kwa utaratibu uliokamilika. Wabadhalu, na wakatoa, mimma atainahum, miongoni mwa tuliowapa, minal amwali, katika mali, wakatoa nini? Alhuquq alwajiba, wakatoa zile haki zilizokuwa za wajibu. Wabadhalu minha, wakatoa mali hizo tauan, kwa utiifu, khufia, kwa kujificha, lilabdi, mja ajificha kutoa. Kwa nini? Aniriyai, kwa kuogopa ria. Sawa eh? Au nasema ndio khufiyatin lilabdi, kwa kujificha mja, aniriyai, kwa ajili ya kujiepusha na ria, maana akitoa dhahiri pengine kutapatikana ria. Lakini wajahara, pia akatoa kwa dhahiri shahiri. Kwa nini atoe dhahiri? Liyataassa bihim, ili kujigeza kwao, liyataassa bi, ili wafuatwe wao, ghairuhum, na wengine, kuwashajisha hiyo. Wayadfauna sua, na wanaondoa uovu, man, ya wale ambao asaa ilaihi, waliowakosea, bil ihsani ilaihi, kwa kuwafanyia wema ihsani. Ulaika almutasifuna, hao waliosifika au waliojipamba, bihadhihi sifati, kwa sifa hizi, lahumul aqibatu almahmuda, watakuwa na mwisho mzuri kabisa, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Mwisho mzuri nini huo? Jannati, jannatun, pepo, adni tukufu, yadkhulunaha, wataziingia, waman, na wale ambao salaha, ambao wamefanya vizuri wataingia pamoja nao. Kina nani? Min abaihim, miongoni mwa wazee wao, Wa azwajihim, na wake zao, wa dhurriyatihim, na watoto wao, wal malaika, na malaika, yadkhuluna alaihim, wanaingia kwenye pepo zao, wanapita huku na huku, min kulli babi, kila mlango wanapita wakiwapa pongezi. Shekhe, raha iliyoje! Wallahi ladhim, hata duniani ni raha sana, lakini kwa sisi ndio tumeharibikiwa na akili zetu, duniani inakuwa leo si raha. Lakini katika raha iliyoje mtu kupata makazi, ikawa pale anapokaa yuko na watoto wake pale, tupo eh? Yani we nyumba yako hapa, ukigeuka hapa kuna nyumba ya mwanao fulani, hapa kuna mwanao fulani, pale kuna mtoto fulani, yani familia iko pale, wanasema kijiji chetu. Shekhe, raha hiyo, si ndio? Lakini tunasema kwa leo tulivyoharibiwa dunia, leo si raha. Unasema Samia nitajenga mbali pale ugomvi. Na kweli ukikaa pale ugomvi kweli, hamsemeshani, kwa sababu tumeharibikiwa na roho. Lakini kwa wenzetu hawa wazee wetu waliotangulia, basi wallahi kwa ilikuwa ni raha, kwa sababu walikuwa roho zao ziko nzuri. Sisi tuna roho mbaya kweli kweli leo. Kesho kutwa hiyo Ramadhani inakuja hiyo. Shekhe, yani wallahi haina raha hata moja. Ramadhani siku ina raha gani? Haina raha jamani. Mimi nakumbuka tuko mtotoni, shekhe, dada, Ramadhani ilikuwa ina raha bwana. Tena mimi siwafichi, mimi mmoja mmechelewa sana kufunga jamani. Yani mimi nimekuja kufunga hasa kusema pale ishaanza kunilazimu lazimu. Huko nyuma huko kulikuwa yamaliza Ramadhani pengine ninapata siku mbili au tatu. Kwa nini nifiche? Wajua kwa nini? Siku nafunga mpaka mchana, ikifika saa 4 shekhe huko nyumba ya tatu unakuja hakuna mabwabwa huku yanataka kumwagwa, shehe acha mwagike kweli. Lakini pia ikifika kufutari shehe, siku nyingine unafunga unatamani ufunge kwa raha ya kufutari. Unakuta kijiji kizima hapo uwanjani pale pamejaa tele. Siku hizi kila mmoja ndani mwake tulivyokuwa roho. Yaani zamani shekhe, kama unakwenda safari wala huharakishi nitachelewa kutembeza kwamba niharakishe kurudi nyumbani sababu nipate kufutari. Hata kama una safari unakwenda Makunduchi unakwenda wapi, hata kama saa ngapi, huogopi kwamba utafutari tu wewe. Lazima, kwa sababu watu unapopita wako nje wamekaa tena wengi tu, shehe utashikwa njoo njoo, lazima tu. Shehe, leo nenda safari yako upange uzuri za kufika kwako, utakufa njaa. Adhana ikikuadhinia njiani huwaoni watu kufutari, eh? Watu wako vyumbani mwa mfunga milango. Nani atakuita shehe njoo futari? Humuoni mtu tena, hata kama wamekaa ndugu hapa na hapa, hakuna hicho kitu kwa roho zetu mbovu. Na ukijaribu uhasama, uhasama tu. Lakini mimi nisema tatizo kubwa, mtanisamehe mama zetu hawa, mimi nasema wamechangia kwa 100%. Wao ndio waliosababisha kuondoka hili kwa akili yangu mie, lakini maana mimi nakumbuka hivyo. We leo mukisema nyewe mufanye hivyo, shekhe hamuendelei, Ramadhani aishi mtakatisha. Maana yake anaokuja pale, akija pale wanawake hawa mama zetu hawa ndio wake zetu, wakienda pale uwanjani hafutari, atizama sahani yake yaliwa, kataeni, hafutari hivyo. Yupo atizama yake tu, mbona mie futari yangu hailiwi sana, mikono enda kwa fulani tu. Akirudi hapo aanza kukunyukua, mimi sitoi tena pale. Mimi futari yangu mie tu nirudi, mimi ndo sijui kupika, mimi sijui hivi, sijui hivi na hivi, hatoki kweli. Na we huna kumlazimisha, uwezi hata siku moja. Lakini wazee wetu ilikuwa futari za bakia, wala mtu hafanyi kinywa kwamba mbona yangu inrudi, hana hiyo. Hata ikirudi yake alikuwa hakuna hizo roho mbaya hizo. Sisi tuna roho mbaya. Ala tutafurahia Ramadhani, Ramadhani, si Ramadhani tufanye chochote. Yaja ikaondoka kama ilivyo. Jannatun adni, watalipwa pepo tukufu. Yadkhulunaha, wataingia hiyo pepo. Waona nani? Waman, wataingia wao, waman, na wale ambao salaha, ambao wamefanya vizuri. Katika nani? Min abaihim, miongoni mwa wazee wao. Yani wewe pepo yako wapewa hapa na wazee pepo zao ziko pale pale. Yani wewe ukichupa mguu hapa umeingia kwenye pepo ya mama hapa, kama ikiwa na salaha. Lakini Ukienda huku na brother yuko pembeni huku, brother mdogo yuko huku, sijui na mwanao yuko, shekhe, raha kweli kweli. Maana kama duniani wala hupigi, ukiwa na njaa wewe wapita tu, vipi mshapakua huko? Kwa sababu ni pale pale. Lakini peponi hakuna kuweza kupakua, maana wenyewe huko vinakuwa vya kumwaga. Lakini kwa ufupi Allah anaeka hivi kwa ajili ya uns, kupatikana ule uliwazaji. Kwani hata mzee, kwa mfano mzee akiona wanae siku amekwenda kumtembelea wote pale, hajisikia raha. Nendeni siku hiyo nyote mkatembe, kama mmezaliwa 7, 10, mwende pale mkakae, halafu mwanze kumwaga mmoja mmoja. Mzee, mimi ndio naondoka, unamuona anaanza kukasirika. Kile kitendo cha kuwa yuko na wanawe karibu, kuna kiliwazo peke yake. Kwa hiyo Allah hichi ndio maana hata peponi Allah akifanya hichi ndio ile aliyosema alladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimani alhaqna bihim dhurriyyatahum, wale walioamini wakafatwa na vizazi vyao katika imani, sema tunawakutanisha nao na vizazi vyao. Tena wama alatnahum min amali min, si wanyimi, hatuwanyimi amali zao, kwamba labda wewe kwa sababu ilivyo hawezi kuwa sawa familia nzima. Pengine huyu kapata Firdausi, yeye katika kujitahidi kapata Firdausi, huyu mwingine kapata pepo lakini ya chini. Allah asema si wanyimi vo, kwamba labda kwa sababu wewe Firdausi wenzako wako chini, mimi nataka nikugere basi ushuka huko. Watapandishwa hawa kule juu, kwa sababu akisema yule amshushe atakuwa kamdhulumu. Ndio wama alatnahu min shay min amali min shay, hawapunjwi amali zao chochote. Shekhe, ukipata pepo wewe na wazee wakaenda wakazipata, Allah tujalie na watoto zetu, shekhe, mwenda tengeneza mji huko akhera, mji huu wa fulani, na pepo la mmoja upana tu ka ardhi samai wal ardhi, Kwa hiyo likiisha hapo litafuata la mwanao na la mwanangu, Allah tujalie, au sio? Na hakuna mtu ataingia peponi akapata pepo moja. Anaingia peponi anaanzia hizo mbili. Sasa utazikaa vipi? Usije uniuliza mimi, utajiuliza wewe utakaaje pepo mbili hizo, utazisha kuzitembea? Usafiri huko mzuri tu wa kutembea, unaweza ukatembea. Lakini mtu akiipata pepo, hakuna mtu apata pepo moja. Akipata pepo anaanza na hizo. Kuna pepo moja kwa ajili ya kutekeleza amri tu za Allah, ulitekeleza pepo yake. Na kuna pepo kwa ajili ya kule kukatazika tuwe, kwamba kuna mambo Allah kakukataza ukakatazika, pepo yake. Ndio maana akasema kule Allah, waliman khafa maqama rabbih jannatan, kwa yule ambaye khafa maqama rabbih, aliyekuwa na hofu kwenda kusimamisha Mola wake, asema jannatani, apata pepo hizo. Na sio kama zinaishi hapo, mbele ukenda asema Allah wa min dunihima jannatan. Kwa hiyo inategemea tu quality zako, ulikuwaje, uko vipi kwa upendo wa Mola wako, unaweza ukapata mbili nyingine na mbili nyingine. Allah ni wasi'un alim. Jannatun adni, pepo tukufu, yadkhulunaha, wataingia wao, waman salaha, na wote waliofanya vizuri, min abaihim, miongoni mwa wazee wao, wa azwajihim, na wake zao pale pale. Shekhe, raha kweli kweli. Wa dhurriyatihim, na watoto wao, wal malaika, na malaika yadkhuluna, wanaingia. Wajafanya nini hao? Hawa kazi yao wanaingia peponi kuja kuwapa watu bishara njema tu basi na pongezi. Yadkhuluna alai, wanaingia min kulli babi, kila mlango wanapita kukupongezeni tu, hongera bwana, hongera, hongera, raha kweli kweli. Wanawaambiaje? Salamun alaikum, malaika we, amani we kwenu jamani. Kwa nini? Bima sabartum, kwa kule kuvumilia kwenu. Mliudhiwa sana duniani, mliteswa mlivyoteswa kwa sababu ya dini, lakini kwa sababu ya kuvumilia kwenu, salamun alaikum, amani imekuwa kwenu. Bima sabartum fa ni'ma uqubad dar, uzuri ulioje wa makazi mema kama haya. Fa ni'ma, uzuri ulioje, uqubad dar, wa makazi mema haya, mwisho mwema huu. Tupo pamoja? Anasema hadhihi alaqiba almahmuda, huu mwisho mwema uliokuwa mzuri wenye kusifiwa, hiya jannati, ni pepo ambayo yuqimuna fiha, watakaa humo, munaimina, hali ya kuneemeka, ikamatan daima, ukaaji wa milele. Hautakuja kwamba bwana we leo kodi imeisha. Peponi hakuna kutoka, eh? Motoni kuna kutoka, lakini peponi ukiingia umeingia.
Lakini motoni kuna wengine waweza kuingia wakaambiwa bwana mwisho unatolewa, Allah asije akatujalie huko tusiingie hata mara moja. Kwa nasema iqamatan daima, ukaaji wa dum dawama milele yani. Wa min tamami naimihim, na miongoni mwa ukamilifu wa neema zao fiha peponi, an yadkhuluha ma'ahum, ni kule kuingia pamoja nao man istaqama, wale waliotengenea, min abaihim, katika wazee wao, wa ummahatihim, na mama zao, wa azwajihim, na wake zao, waume zao, wa auladihim, na watoto wao. Hii ni ikmalan li unsihim, kwa ajili ya kukamilisha unsihim, kujiliwaza kwao, biliqaihim, kwa kule kukutana kwao. Walmalaikatu yadkhuluna alaihim, na malaika wanaingia juu yao, muhanniina, wakiwahani. Kuhani maanake pongezi, pongera, Wakiwapa pongezi, min jamii abwabi, tena katika milango yote, manazilihim, ya majumba yao, fil janna, peponi, wanaingia wanatoa pongezi. Hadhihi alaqiba, mwisho mwema huu, almahmuda, uliokuwa mzuri wenye kusifiwa, hiya jannatu, ni pepo ambayo yuqimuna fiha, watakaa humo, munaimina, hali ya kuneemeka, iqamatan daima, ukaaji wa milele. Wa min tamami naimihim, na miongoni mwa kukamilisha neema zao zaidi ziwe nzuri zaidi, fiha, kwenye pepo, an yadkhuluha, ni kule kuingia, an yadkhulaha, kuingia peo hiyo, maahum, pamoja nao, min man istaqama, wale waliotengenea waliokuwa na msimamo mzuri wa dini, min abaihim, miongoni mwa baba zao, wa ummahatihim, na mama zao, wa azwajihim, wake zao, wa auladihim, na watoto wao. Kwa nini waekwe pamoja wote? Ikmalan liunsihim, kwa ajili ya kukamilisha uliwazaji wao, waliwazike. Kwa nini waliwazike? Biliqaihim, kwa kule kukutana kwao. Walmalaikatu yadkhuluna alaihim, na malaika wataingia juu yao, muhanniina, wakiwapongeza, min jamii abwabi manazilihim, kupitia milango yote ya majumba yao, fil janna, peponi. Anasema min jamii abwabi manazilihim fil janna watuhyihim, wataamkiwa almalaikatu, na malaika, kullama dakhalu alaihim, kila wanapoingia, biqaulihim, kwa kusema hivi, assalamu alaikum, amani kwenu. Ai salamtum, mmesalimika nyinyi, minal afati, kutokana na matatizo. Kwa sababu gani? Bisababi sabrikum, kwa sababu ya kuvumilia kwenu, ala taati llahi, juu ya taa ya Allah, wa ala murri aqdarihi, na pia kuvumilia kwenu juu ya murri aqdari, kutokana na zile kadari zake chungu. Murri, murri ni kitu kichungu, maana yake yale mambo yenye kuchukiza, Pia yamekufikeni, pia mkavumilia. Wa ala murri aqdarihi, na pia katika kuvumilia kwenu kwenye yale murri aqdari, katika zile kadari zake ambazo zinaumiza chungu. Wa sabrikum an maasiyatihi, na kusubiri kwenu kutokumuasi. Fa ni'ma akibatu dari, asema uzuri ulioje wa makazi hayo, allati kanat akibatukum, ambayo imekuwa ndio mwisho wenu. Walamma dhakara Allahu sifati almu'minina, na baada ya Allah kutaja sifa za waumini zote zilikuwa anataja sifa Thanna, akafuatisha bisifati alkafiri, sifa za makafiri, walmu'ridhina, na wale wenye kupuuza. Faqal, akasema walladhina yankudhuna ahada Allah. Sasa makafiri Waumini wao ni wale ambao wanatekeleza ahadi, na sifa nyingine zimetajwa. Sasa wale wengine sasa makafiri, walladhina yankudhuna ahada Allahi, wale wenye kutengua ahadi ya Allah, min ba'di mithaqihi, baada ya kufungamana na ahadi hizo, wayaqtauna, na wakakata, ma yale ambayo amara Allahu bihi, ameamrisha Allah mambo hayo, anyusala, kuungwa, wayufsiduna fil ardhi, wakapita kufanya ufisadi na uharibu ardhini, ulaika lahumu la'natu. Shekhe Balai. Sasa na mimi naye kama tumekata shekhe, tukaunge haraka laana isijetupata. Ulaika lahumul la'natu, hao watapata laana ya Allah. Na laana manake ni kuwekwa mbali na rehema za Mungu. Tena wala hum suu dari, watakuwa na makazi mabaya sana. Allah asitujalie. Kosa gani hilo?
Kutengua tengua ahadi, haijalishi ahadi hizo we na Mungu wako au ahadi ulizofungana na wenzako, waja wenzako. Una tabia kukatakata ahadi, mikataba, halafu wewe yale ambayo Allah kaamrisha kuunga, kama hivyo kuunga ukoo na kuunga mambo mengine mema, ukawa wewe unakatakata. Allah anasema ulaika lahumul la'natu, hao watakuwa na laana za Allah, walahum su'ud dari, na watakuwa na makazi mabaya. Kwa hiyo kama twaswali sana na tahajudi nyingi tupo na twafunga sana, shekhe, ibada zetu hizo zote zitakuwa hazina maana kwa sababu ya madhambi haya mawili makubwa sana haya. Na kwa swali la ahadi sisi ndio zaidi. Yaani Waislamu leo katika watu ambao hawana ahadi basi Waislamu. Wakati walitakikana watu wenye ahadi wawe ni Waislamu. Imefikia wakati leo mtu akitekeleza ahadi basi huitwa mzungu. Bwana mzungu bwana ana ahadi, mpumbavu mkubwa wewe. Wazungu ndo watu walikuwa hawana ahadi. Si wanatoa ahadi, wameleta demokrasia kwa mfano, au sio? Na wakaahidi watu ndo walindaji, au sio? Wanalinda kweli? Kwa hiyo Muislamu ndiyo mtekelezaji ahadi. Ahadi imesisitizwa sana kabisa. Si twapuuza sana. Tunaona bora maskhara tu. Mtu anaweza akakwambia bwana basi safari kesho tuna safari saa ngapi? Saa 4. Haja saa 5. Tena kama kaja. Waswahili si anza kujidharau eh? Yaani mpaka imekuwa ishazoeleka, we kama kuna jambo unataka saa 5 basi mtu umwambie bwana saa 4. Hiyo saa 5 wewe na wewe kichwani tu. Basi ndio atakuja kweli saa 5. Walladhina, wale ambao yankudhuna ahadallahi, wenye kutengua ahadi za Allah, min ba'di mithaqihi, baada ya kufungamana na ahadi hizo, wayaqtauna, na wakakata ma yale ambayo amara Allahu bihi, ameamrisha Allah mambo hayo, an yusala, yaungwe, wayufsiduna fil ardhi, wakafanya uharibifu katika ardhi, ulaika lahumul la'natu, hao watapata laana ya Allah, walahum su'ud dari, na watakuwa na mwisho mbaya, makazi mabaya sana. Anasema walladhina yankuthuna ahada Allahi, na wale wenye kutengua ahadi ya Allah, min ba'di tawkidihi, baada ya kusha kuifunga, wayaktauna, na wakakata ma yale ambayo amara Allahu biwaslihi, aliyoamrisha Allah kuungwa, min alarhami, katika familia kwa mfano ukoo, wayufsiduna fil ardhi, wakafanya ufisadi katika ardhi, uharibifu, pengine kwa kutufitinisha na hivi na hivi, bimaasiyati llahi, kwa kumuasi Allah, bimaasiyati llahi, wakafanya kwa kumuasi Allah taala mtukufu, ulaika albuadau, hao watakuwa mbali, alashqiyau, waovu, lahum tardu, watapata kufukuzwa, min rahmatillahi, kutokana na rehema za Allah, walahum suul aqiba, na watakuwa na mwisho mbaya ambao wahuwa nar, mwisho mbaya yenyewe ni kuishia motoni. Walladhina yankuthuna, wale wenye kutengua ahada Allahi, ahadi ya Allah, min ba'di tawkidihi, baada ya kusha kuifunga ahadi hiyo, wayaktauna, na wakakata ma yale ambayo amara Allahu biwaslihi, ambayo Allah kaamrishwa kuungwa kwake, min alarhami, katika familia, wayufsiduna fil ardhi, wakafanya uharibifu katika ardhi, bimaasiyati llahi, kwa kumuasi Allah taala mtukufu, ulaika albuadau, hao wako mbali, alashqiyau, waovu, lahum tardu, watafukuzwa, min rahmatillah, na rehema za Allah, walahum suul akiba, na watakuwa na mwisho mbaya, wa huwa nar, ambao huo ni motoni. Inshallah tuwekeni au vipi muda? Wallahu a'lam.